Ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe mpenzi msikilizaji wa Radio Kivu. Matumaini yangu ni kwamba mzima wa afya popote pale unapopatikana. Nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kuweza kusikiliza uchambuzi wa habari zetu ambazo zinagubikwa na habari muhimu leo hii, ripoti za wenzetu toka kona mbalimbali, makala ya michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Jina langu ni Baumesadi Francois, mchambuzi wako wa siku, na kualika kuambatana nasi hadi tamati, nikisema karibu na tega sikio, huku nikisaidiwa na Omari Makelele Uzile kwenye ufundi wa mitambo. Asante msikilizaji, kama ilivyo ada na desturi, kabla ya kuingia kwenye uchambuzi kamili wa habari zetu na kuwa ukipata fursa ya kufuata habari muhimu, habari Safari Alimasi,
Mimi niko mwili wa afya kabisa, mwenzangu Bwamesadi Francois.
umeandaa nini?
Kuna mengi ambayo tumeandalia wasikilizaji wetu kwa siku ya leo, ila tutaanzia na hapa katika mji wa Baraka ambako mtoto mmoja amejeruhiwa vikali baada ya kuangukiwa na baiskeli pindi alipokuwa akisaidia mwendeshaji kusukuma mzigo aliokuwa nao. Uongozi wa shirika la waendesha baiskeli umeomba wanamemba wao kuwa makini kwa kutumikisha watoto kutokana na swala hilo. Huko Lusambo ni kwamba swala la unyanyasaji wa raia katika eneo zimoja zimoja za sekta Tanganyika sio wazalendo wa kamanda Maele, ndivyo amesema moja kati ya makamanda wa APL ambaye amekanusha taarifa zozote juu ya kuhusika kwa vikosi hivyo vya Maele. Huko Butembo ni kwamba mtaalamu katika masuala ya mafunzo endelevu tena daktari katika masomo ya watu wakubwa Bi Marijan ameomba jamii kuwa na imani na wanasayansi kwa ajili ya kupata suluhisho kwa matatizo ya kijamii na sio wataalamu pekee. Tumalizie habari muhimu na huko Moba katika mkoa wa Tanganyika, shirika la Safeka mjini Kirungu limeendesha kwa muda wa siku 2 semina ya mafunzo kwa ajili ya utatuzi wa mizozo, uhamasishaji wa jamii pamoja na upatanishi wa watu. Mwenzangu Bamesadi Francois, na wazapo nimefika mwisho wa habari muhimu.
Ni kushukuru sana Safari Alimasi Dile. Msikilizaji, hivi sasa tukunjue jamvi letu na habari za hapa nyumbani. Hali ya kiafya ya watu 13 wa familia moja waliosadikika kupewa sumu yaendelea vema licha ya matatizo madogo madogo yanayojitokeza, amesema hivyo Bi Abwe, mama wa familia hiyo kutoka Kibonjo ya tatu mjini Baraka. Akizungumza nasi, Bi Abwe amesema ilikuwa siku ya Jumapili ya wiki iliyopita ndipo hali hiyo iliweza kujitokeza na kwa sasa hali yaendelea vema. Huyu ameomba kwa watu wa mapenzi mema na mashirika ya kiutu pamoja na serikali kuwajia na misaada ili kutokana na hali hiyo inayokumba familia hiyo kama alivyoeleza.
Kwa kifupi kenye naweza sema hapa, nilikuwa kasikia dimanche niseme kwanza ndio nilikuwa naenda mkanisa nikacha na chakula maharagi nikatia jikoni. Sie kutia jikoni nikatoka mkanisa nikakia andaa chakula tukakula. Sie kukula si, mimi ndio nilianza nikaanza sikia tumbo. Nikamwambia garso wangu, nasikia tumbo iko na luma. Sema inaweza kuwa nini? Siku ya kwanza watoto na wakaanza jisikia tumbo kuuma mpaka vitu naendelea. Hatujue kama kilitoka wapi, kama kilikuya wapi, kama wakukia lopola nyuma moto nyuma yangu sana nilikuwa kanisani watoto wakatingizika wakia lopola ndio walitengenezea hivi, hatujui. Kwa hiyo sisi tuko na arisha na kutapika.
Kwa hiyo baada ya ile hali kutokea, matunzo inaendelea namna gani kwa sasa?
Mwenyewe anajua vyake iko natuletea tunatumia hivyo. Afadhali kidogo ile kulumaluma na kutapika, tunashukuru Mungu hivi. 13 hatuyazozana wajirani hata mmoja hapa, lakini naona ni mshangao kuona hiki kitendo kinakiatumika hapa kwangu.
Pabaraka pia pikipiki 552, gari 15 na bajaji 5 ndizo zimeorozeshwa katika awamu ya kwanza ya msako ulioendeshwa na meya ya mji wa Baraka juu ya ushuru wa uorozeshwaji au taxe sur numerotation wa vyombo vya uchukuzi na watu na mizigo mjini humo. Ni yapi matarajio ya viongozi wa waendesha vyombo vya uchukuzi mjini Baraka? Ripoti kamili naye Bibi Bukuru Tantina Aldama.
Msako wa vyombo vya uchukuzi mjini Baraka umefaulu kwa 70%, swala ambalo linaonyesha utashi mkubwa wa waendesha vyombo hivyo kwa kusapoti maendeleo ya mji wa Baraka kupitia kulipa ushuru wa serikali, amesema Bwana Rashidi Juma Francisco, mratibu wa shirika la ACEPT. Kwa mujibu wake ni kwamba lengo ni kuchangia ili kusaidia meya mji wa Baraka kukarabati barabara za mitaa.
Kweli tuliweza kufanya msako, ulichukua muda wa wiki na nusu. Lengo ilikuwa ni moja ya kuweza kusafisha mji wetu wa Baraka, na baada ya hapo ilibidi sisi tusimamishe kazi kidogo, kulingana kwamba tuangalilie pesa ambazo zimeshakwisha kuingia, ili kama inaweza kutufanikisha kwa kuweza kuanza kazi zetu za ukarabataji wa mabarabara ya mji wa Baraka. Pesa ambazo ziliweza kuingia ziweze kufanya main d'oeuvre ya wale wafundi ambao wataweza kutembeza zile mashine na vile vile pia kuuza karibira ambayo itaweza kuendesha zile mashine, ndugu mtangazaji. Na hapo ndo tuliposimamishia kwanza kwa hatua ya kwanza.
Upande mwingine ameonyesha takwimu zilizofikiwa kwa awamu ya kwanza ya msako kufuatia uhamasishaji ulioendeshwa kwa wanamemba wao. Rashidi Juma Francisco anaeleza.
Ndiyo, kulingana na sensibilisation ambayo tuliweza kuifanya na kuonesha wanamemba kadiri ya ile msako ambayo tuliweza kuifanya, wanamemba waliweza kutusikiliza na kuweza kuona kuna umuhimu wa kuweza kufanya ile msako kulingana kwamba tuweze kufanya makarabataji wa barabarani pikipiki 552, yani 552 moto, bajaji 5, gari 15 ndo ziliweza kuuza ile numerotation. Waendeshaji pikipiki wa mji wa Baraka, waendeshaji wa magari waliweza kujitolea kwa kuweza kuuza hii numerotation kulingana na kwamba gisi tuliweza kuambia mabarabara ambazo zinaharibika na zinabidi zitengenezwe. 100% tumefika kwenye 70, kwa sababu sio kila pikipiki au kila gari ambayo naishi kwenye mji wa Baraka. Sisi ndo wabenefisiere wa barabara sana, inabidi barabara ziwe nzuri.
Aidha, ameomba wanamemba wao kubaki tulivu, kwani wao kama viongozi wanaendelea kutenda kazi kwa maslahi yao. Tukumbushe kuwa harakati ya msako bado inasimamishwa hadi pale uongozi wa mji utakapoanzisha kazi za ukarabataji wa barabara za mitaa. Zimemaliza duru zetu.
Tukisalia pa Baraka, pia mtoto mmoja amejeruhiwa vikali baada ya kuangukiwa na baiskeli pindi alipokuwa akisaidia mwendeshaji kusukuma mzigo aliyokuwa nao. Uongozi wa shirika la waendesha baiskeli umeomba na memba wao kuwa makini kwa kutumikisha watoto kwa swala hilo. Katika mazungumzo na Radio Kivu, mwenyekiti wa shirika la ATPVVB Bwana Mishisadi Joseph ameonyesha namna ajali ilivyotokea kwa mwanamemba wake.
Ni kweli jana kulitokea ajali katika kata la Matata. Dariste mwenyewe alikuwa anaitwa numero 84, kwa sababu tunazoea sana kuitana kuma numero au kuma namba. Numero 84 wa ATPVVB. Ajali yenyewe ilitokea wakati Dariste anasukuma saki tatu za kabuchungu kutoka kuporo ya JMC kwenda mu Mezwe Skale. Alipofika wakati katika fasi ya korosi au ya kukatirisha, alikuta kuko majimaji pale. Ghafla ginga ikabinuka ikafikia mpaka kuumiza mambre puse au mtoto ambaye alikuwa anamsukuma nyuma. Mgonjwa kwa sasa hizi sijui kama anaendeleaje, kwa sababu natafuta tafuta mahali alipompeleka sijafahamu, na Dariste mwenyewe mpaka sasa sijui kama alikimbilia wapi, kwa sababu baiskeli yake imedhibitiwa na kiongozi wa magari ambaye ni ndugu Kado wa association ya ATPVD. Na mtoto mwenyewe najua mama yake alifika ofisini kwangu na akauliza kama vitaendeka je, kwa sababu ya matunzo ya mtoto, lakini tunaamini ya kuwa mtoto atatunzwa kwa niaba ya association.
Hata hivyo, ameomba waendesha baiskeli kuwa makini na kutotumikisha watoto kwa kuwasukuma, kwani ni kinyume cha sheria. Mishisadi Joseph ameongea na Safari Alimasi Dilwe.
Kulingana na sheria zetu, haturuhusu mtoto ambaye hajaeneza miaka 18 kusukuma baiskeli nyuma, kwa sababu hana tahadhari ndani yake. Lakini kama Dariste anapenda kusukumwa, Mzigo wake ni lazima achukue mambre poussé mwenye iko na tahadhari na mwenye anaisha aneza miaka 18. Hizo ndo sheria zetu ambazo tunakuaga nazo, na awali hiyo sheria ilikuwa inachukuliwa maanani sana na polisi. Hapana mtoto wa kusukuma kinga juu ya kutahadharisha watu hiyo matatizo ya maajali hivyo hivyo. Ujumbe ni kusema kwamba hatupendi watoto ambao hawana tahadhari ya kusukuma mtu nyuma na mizigo, na tukaribishe pia beskeli zetu. Tusisemeseme beskeli hazina trai, hazina trai, na wewe unajikamatia mzigo ambao unakushinda kwanza kilo, ndio unapenda kusukuma tena mambre bosi unachukua ni mtoto. Saa utapiga trai au inabinuka, mtoto hatajua hivi naweza kimbia au naweza zuia mzigo isibinuke au isipige trai. Hiyo naweza tahadharisha wanamemba wenzetu wasikuwe wanachukua watoto kwa kuwasukuma. Unatia charge kama kuna charge ya mingi nyuma, unatia mchanga pale mbele na unajisukuma mwenyewe, na ukuwa unabeba mzigo ambao utaweza kusukuma. Usikuwe tu wewe peke ndio dariste pale kuporo au mubarabara mtere, kwa sababu sisi wote tunatafuta angalau.
Daima pa Baraka kuhamasisha tabaka mbalimbali za jamii pamoja na wakuu viongozi mbalimbali wa serikali juu ya mtindo mpya wa huduma za kiafya utakavyokuwa ndani ya mtaa wa afya wa Fizi ndiyo miongoni mwa lengo la mkutano ulioendeshwa nalo shirika la kimataifa la waganga wasio na mipaka la MSF Holland siku ya tano hii ya tarehe 26 Julai 2024 ndani ya chumba cha mikutano cha Mamate mjini Baraka. Ukiwa mjini Baraka kutokea Bukavu, ujumbe huo wa MSF Holland umesema katika mkutano wake kuwa kwa sasa mtindo mpya wa huduma za afya utakuwa ukifanyika kwa mbali na hata kwenye eneo la tukio wakati mwingine, ili kujibu kwa dharura majanga mbalimbali. Marieta, mkuu kiongozi wa MSF Holland, ametoa hapa mwangaza kuhusu swala hilo.
Plus important de notre présence ici est que on est ici pour expliquer à tout le monde qu'on est là avec une approche qui est nouveau, qui est différent qu'auparavant, et ça c'est avec notre équipe d'urgence qui répond aux urgences, par exemple les épidémies, les catastrophes naturelles, les déplacés.
Lengo letu la kuwasili hapa, tuko hapa juu ya kuelewesha raia kwamba tuko karibu yao kwa namna nyingine ya kutumika tofauti na ile ya awali ambayo inatumika na timu yetu ya dharura, kwa mfano mafuriko, wahamiaji. Kutumika kwetu ni kwa namna fupi, yaani wiki 4 au 5 kama inawezekana, ziara fupi eneo la kazi.
Notre approche est qu'on intervient avec des interventions courtes, environ 4-5 semaines, si possible, une visite courte sur terrain, parce que notre absence était depuis 2020, déjà 4 ans ici à Baraka, et on est en train d'ouvrir l'axe.
Kwa kuwa kutokuwepo kwetu ni tangu mwaka 2020, yaani miaka 4 sasa, na tuko naendelea kutumika. Hiyo ina maana kwamba tunaendelea kuangalia jinsi gani ya kufika, na kwa sasa tuko Baraka kwa ajili ya kuwapa ujumbe huu.
Ça signifie que on est au fur et à mesure en train d'ouvrir l'axe pour arriver.
Nawaza ujumbe mkubwa, sisi tuna haja ya jamii kwa ajili ya kuwasaidia.
Maintenant, on est arrivé à Baraka pour vous passer cette message.
Hiyo ina maana kwamba tulipaswa kupata habari za afya juu ya kuandaa zaidi misaada yetu.
Je pense le message le plus important est que nous, on a besoin de la communauté pour nos interventions.
Vile vile tuna haja ya jamii juu ya usalama wetu, na tuko hapa juu ya kuonyesha kwa watu namna yetu nyingine ya kutumika.
Ça signifie qu'on devrait avoir l'information médicale pour bien nous préparer pour les interventions, mais aussi on a besoin de la communauté pour notre sécurité, pour notre protection.
Sisi tangu mwaka wa 2020 tuliendelea kutoa misaada, ila hatungepaswa kutoka nje ya Bukavu kwa sababu za kiusalama.
En même temps, on est ici pour expliquer notre nouveau mode d'opératoire dont j'ai juste expliqué. Nous, depuis 2020, on a toujours continué à intervenir, mais parce que on ne pourrait pas bouger en dehors de Bukavu par cause des contraintes sécuritaires, on a fait toutes nos interventions à distance. Ça signifie que on a, comme toujours, collaboré étroit avec le ministère, le BCZ dans la zone, souvent aussi avec des ONG locales, et on a fait notre mieux de faire ça à distance.
Tulitoa misaada kwa mbali. Hiyo inaonyesha kwamba tuna uhusiano mzuri na BCZ na mashirika ya nyumbani, na tulifanya yote hayo hata tukiwa mbali. Hivyo tutaongeza ziara fupi ili kuwa karibu sana na jamii, na tuko naendelea kuchunguza mbinu zetu mpya za kutumika na kuona kama zitaleta matunda mazuri ya kazi zetu.
Maintenant, on ajoute l'aspect des visites courtes pour être plus proche de la communauté et on est en train d'évaluer cette approche et à voir si ça a amélioré le résultat de nos interventions.
Kutumika kwetu kulibadilika tangu mwaka 2020, inatupa matumaini ya kutenda kwa haraka kwa ziara fupi.
Clairement, le contexte apparemment est changé depuis 2020. Ça nous donne l'espoir de bouger d'une façon agile, vite, avec des visites courtes.
Upande wake Bi Zainabu Echilo Marie Claire, mmoja kati ya washiriki, ameonyesha pia mtazamo wake mara tu alipotoka katika mkutano huo. Tumsikilize.
Natoka humu mu réunion ya MSF. Antuka nimesikia mengi sana na tumekagua ya mengi sana, na nilifurahi sana kwa kuona jinsi watu walijitokeza kwa kuja kutekeleza neno ya MSF. Ya kwanza kile nilifurahi nacho, tulikaribisha MSF. Hatukukuwa tunatarajia tena kama MSF inaweza kutufikia tena hapa kwetu tarafani Fizi. Hatukuwa tunatambua kile kabisa kwa kitendo kenye kiliyopita.
Na hicho kitendo kweli ndani ya kikao hiki kimekomeshwa, kilikomeshwa kabisa, na kulipita mambo mengi sana. Tuliona MSF yeye peke alitambulisha ya kwamba yeye anatumika kazi ya hapa na pale, haiko eti anaweza kutumika kazi yenye iko permanent. Juu ya nini? Kitu kia kwanza wanasikia kwanza ile woga iliyopita, lakini pamoja na ile tulisema kabisa kitu kiliyopita zamani akiwezi tena kurudiliwa tena. Juu ya nini? Wale walikuwa watu wenye walikuja mitaani au ni watu wenye hawajulikani na wako kwa watu wa tarafa ya Fizi, ni watu wenye walikuwa basi kama vile wa tunaweza sema jalousie yenye ilipitika pale, na kile kitendo kweli tulisema kikomeshwe kwa kuona usalama wa MSF. Ni sisi raia kweli tutajitoa mwanga na tulishajitoa mwanga juu ya nini hivi? Maana yake mauaji ni mengi sana juu ya, siwezi kusema mauaji, ni vifo vya sisi wanawake tunakufa sana na mamimba, watoto wanakufa sana. Na kwa hiyo sisi tutajitahidi kuwa wamama wa baba kwa kupeleka hizo habari juu ya MSF, tuchunge ule usalama wa MSF, kila mtu aweke jicho lake kwa MSF na tukue nyuma ya MSF.
Huko Lusambo, swala la unyanyasaji wa raia katika eneo zimoja zimoja za sekta ya Tanganyika sio wazalendo wa Kamanda Mayele, ndivyo amesema moja kati ya makada wa FPL, Force Populaire pour la Liberation, ambaye amekanusha taarifa zote juu ya kuhusika kwa vikosi hivyo vya Mayele. Mwangaza huo ameutoa alipokuwa akijibu kwa maswali ya Radio Kivu juu ya malalamiko ya raia kuhusu vitendo kadhaa vya unyanyasaji vinavyoripotiwa eneo hilo, kama alivyoeleza kada huyo aliyehifadhi jina lake.
Mayele hana vikosi vyenye vinafanya tracasserie. Ukikuja kutanisha hapa Mboko kwa komanda Jorbas, kwanza hutamjua kama yeye ni askari. Makoti ndio kazi yake na kundi yake yote yanatembeaka ni makoti anatembeaka hata na silaha. Ukifika Kabumbe unakutanisha komanda Ker Noir, yeye naye ni yake makoti, hautamkutanisha hata na silaha. Kwanza hana silaha. Unaona ni wale wa ancien démobilisés, masilaha yote iliendaka bakia kule kwa serikali. Pale Lusambo ndio kwenye Mayele yuko na iko na silaha tatu, haiko na yaini. Kama zitaongezeka ni hapo masoda ya Zelamboma walitoka kwa zile fujo zetu za Baraka, ndio wenye wamekuja na silaha zimoja wako nazo pale. Vikosi vya mingi vyenye viko mubarabara huko, vikosi vya Bishambuke na kwaka pale Kabondozi na ngambo za Ilira, huko vikosi vya yeye mzee ya Kutumba vinakuwaka hapa Mboko vimoja, vingine viko pale Nkanja Olo na vingine viko ngambo za Sanza kule vinatembea. Maana yake avec hiyo libertinage des armes ndio imeleta tatizo. Muhimu ni kuorganize kikao, mkuwe kikao chenye wakapita watakuwa amu ama wanotable na vikundi vikuwe représente mule, ili watu wapate kushotana vidole, watu washotane vidole mule ndani, na ndipo mtakwenda kuidentifie wenye wako fasi fulani ni wa mtu fulani na wengine wenye wako fasi fulani ni wa fulani, ili hayo yapate kumalizika.
Mwishowe kada huyo ametoa mwangaza kwa nini vikosi vya Kamanda Mayele vinachotwa vidole juu ya swala hilo. Huyo hapa tumsikilize mara tena.
Tunajua ya kwamba nyinyi mkiona watu wanaoitwa hao wazalendo mnaona Mayele, kwa sababu kikundi cha Mayele ndio kikundi chenye kilifanya yake demande ku serikali na serikali ikasapoti kabla hata huyu General Padiri hayachiliwa kama coordinateur. Hicho kikundi kilikuwa kimekwisha kuwa cha coordinateur Alexis Mwamba Dunia ilikuwa kimekwisha kuwa, na wakati mnaposema wazalendo mnaona directement Mayele. Lakini sasa katika wazalendo kumekwisha kuwa watu wamejiingiza wengi, na ndio maana nimekwambia uwe mkutano mkubwa wenye tutakuwa na wanotable, tukuwe na autorité politique administrative locale, wote wakuwe pale, ndipo tushotane vidole, hawa ni wanani, hawa ni wakomanda nani. Lakini ile kusema tu vile watu wa Mayele watiake hata mtamba hata moja, na watiake position yenye mtakwenda kuona ni yao. Mkiwaona wasoda mtaona tu pale Lusambo ndio mnaona wasoda, lakini fasi zingine wengi wanakaa kwao, wanabaki makamanda kuitwa kamanda fulani iko pale, lakini abatiake ile numa position yenye mulisha penda penda maposition hapa kwake na vile vya maposition watu ya Mayele.
Omari Makelele Ozil anatujia na dondoo za michezo na burudani. Karibu.
Na barabara kabisa, mpenzi msikilizaji wa redio Kijamii Kivu, leo katika habari za michezo nikiwa na namba 9 yangu mgongoni, tuanzie katika mji wa Baraka. Ni kwamba tunamenti ya Colonie de Vacances iliweza kutimua vumbi mchana wa siku ya 5 ya wiki tunayo ya tariki 26 Julai 2024, ambako mechi mbili ziliweza kupigwa majira saa 7 kamili za mchana. AS Roma waliweza kutandikwa mabao 2-0 na vijana wa Nouvelle Generation, na majira saa 9 kamili PVP Kuwatambia bao 1-0 vijana wa FC Dynamique. Lakini michuano hiyo itakuwa ni ya kuendelea mchana wa siku ya Jumamosi ya tariki 27 Julai 2024 ambako mechi mbili zitaweza kupigwa. Majira ya saa 7 kamili za mchana FC Sereshe watapambana vikali dhidi ya FC Ajax na timu ya FC Snake watakata mzizi wa fitina dhidi ya FC Betrez. Na katika habari za usajili za huko katika bara la Ulaya ni kwamba klabu ya Manchester City hapo nchini Uingereza wametoa ofa thabiti ya kumsajili kiungo wakati wa Uhispania Dani Olmo mwenye umri wa miaka 26 kutoka katika klabu yake ya RB Leipzig ya nchini Ujerumani. Gazeti la Foot Mercato in French limeweza kuandika, lakini vile vile gazeti la Sky Sport limeandika kuwa Barcelona pia wametuma ofa ya zaidi ya pauni milioni 50 kwa mchezaji huyo wa RB Leipzig Dani Olmo. Klabu ya Crystal Palace hapo nchini Uingereza wamekubali mkataba wa euro 15 sawa na pauni milioni 12.6 ili kumsajili winga wa Senegal Ismail Sarr mwenye umri wa miaka 26 kutoka klabu ya Olympique Marseille hapo nchini Ufaransa. Kiungo mshambuliaji wa klabu ya Arsenal na Uingereza Emile Smith Rowe anakaribia kujiunga na klabu ya Fulham baada ya Mikel Arteta kumwachia mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 23 kwenye mechi ya kirafiki ya kujiandaa na msimu mpya dhidi ya klabu ya Bournemouth nchini Umarekani. Klabu ya Aston Villa yapo nchini Uingereza inafuatilia kwa udi na uvumba winga wa klabu ya Borussia Dortmund na Ujerumani Karim Adeyemi mwenye umri wa miaka 22 ambaye pia amevutia vilabu vya Italia ikiwemo Juventus pamoja na Chelsea the Blues hapo nchini Uingereza. Miamba ya huko nchini Ufaransa Paris Saint-Germain wanakaribia kukamilisha dili la kiungo wakati wa Benfica Lisbon huko nchini Ureno Joao Neves mwenye umri wa miaka 19. Na mwishowe ni kwamba winga wa timu ya taifa ya Paraguay Miguel Almiron mwenye umri wa miaka 30 yuko kwenye mazungumzo juu ya kuondoka klabu ya Newcastle msimu huu, huku klabu ambayo bado kujulikana jina kutoka Saudi Arabia ndio inasemekana kuwa inamnyemelea mshambuliaji huyo machachari. Sina la ziada, naweka nukta katika habari za michezo.
Ni kushukuru sana Omari Makelele Uzile. Msikilizaji, endapo unakuja kujiunga nasi, nikumbushe kwamba unaendelea kutegea sikio uchambuzi wa habari zetu ambazo zinakujia kupitia studio za redio ya kijamii Kivu kwa 93.0 FM mjini Baraka.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Hivi sasa tuangazie ripoti za wenzetu toka kona mbalimbali, tukianzia huko Butembo ambako mtaalamu katika masuala ya mafunzo endelevu tena daktari katika masomo ya watu wazima Bi Marie Jeanne ameomba jamii kuwa na imani na wanasayansi kwa ajili ya kupata suluhisho kwa matatizo ya kijamii na si wataalamu pekee. Zangos Muviswa Kapuni kutoka Butembo.
Kwake Mama Marijana ni kwamba dunia yaendelea kutokana na mabadiliko ya siku naenda siku rudi. Ni kwa hiyo mwanadamu ahitajika kuzoea.
Formation continue ni kuelewesha mtu vile ambayo vinabadilika wakati mtu alishakasoma ile maneno mbele. Neno yenyewe ulisoma inabadilika, alors unapasha kupata formation ingine juu kwa actualiser yenye vinafika. Composante de soins de santé primaire inasema formation continue ni problème mu RDC. Alors tunaomba tutumike fasi moja na watu wa siasa pour que tukonkretize ile na maprofession mbalimbali.
Akiwa na kuwahimiza waliosoma tangu zamani, aomba ili system mpya ya elimu ni ya kila msomi kuitendesha, kwa kuwa inashangaza walimu wa mayuniversity hawatoe mchango wao kwa kutatua matatizo ya jamii, ila wabaki katika vyumba vya masomo.
Makosa itakuwa ya wale ambao wanasoma, kwani hawayakuwa na ile esprit ya kuelekea wale ambao wanatengeneza. Sawa, savon inatengenezewa na soude caustique. Wachimiste wana kazi kubwa kuongoza wale ambao wanatengeneza savon. Savon ile ambayo utatumia inawasha mwili, ile inaonyesha kuko shida ndani ya composition ya ile dawa yenyewe walitengeneza. Lakini tunaona si wataalamu tumeshindwa kazi yetu, tunaona shida, lakini hatuna wakati ya kusema tuapproche communauté.
Butembo, Nzankusi Muviswa, Redio Kivu Baraka.
Nalo shirika la kiraia Pakasumbalesa limetaja kuwa tayari kuchangia kwa ajili ya maendeleo ya eneo hilo kupitia juhudi za raia. Itele Kilongo Espoir na mengi zaidi.
Kiraia ya Kasumbalesa Ukatanga inaeneza mpango wa maendeleo wa ndani wa jiji hili. Mpango huu wa miaka 5 unaokadiriwa kuwa zaidi ya dola milioni 9 na miradi kadhaa ya maslahi ya jamii. Kwa mratibu wa jumuiya mpya ya kiraia ya Kongo katika mji wa Kasumbalesa, Peter Mwepulunda, kila mtu anapaswa kushiriki katika utambuzi wake. Ni kwa kuzingatia hili ndipo mpango wa uwekezaji wa kila mwaka wa mwaka wa fedha wa 2024 ulioandaliwa ili kufanya muhula wa miaka 5 kufanya kazi katika awamu ya kwanza ya mwaka. Kwa bajeti hii iliyotajwa hapo juu, mpango wa uwekezaji wa kila mwaka unajumuisha shughuli 150. Tuna lengo kuu la jumla ya kuchangia kuboresha hali ya maisha ya jamii za Kasumbalesa ifikapo mwisho wa 2024 kwa kuimarisha upatikanaji wa huduma bora za msingi za kijamii. Juhudi hizi za pamoja, kulingana na yeye, zinapaswa pia kuleta utulivu wa kiuchumi wa ndani na kupunguza utegemezi kutoka nje kwa uboreshaji wa utawala wa ndani, uimarishaji wa amani ya kijamii na uimarishaji wa mamlaka ya serikali na kwa njia ya sasa ya mipango ya miji. Idi hayo, Peter Mwepulunda anaamini kuwa uimarishaji wa usimamizi na ulinzi wa mazingira kwa mujibu wa nguzo 5 za mpango wa mkakati wa taifa pia unapaswa kuimarishwa. Espoir wa Kilongo Ital, Lubumbashi, Radio Kivu Baraka.
Na hatimaye shirika la Safika mjini Kirungu limeendesha kwa muda wa siku 2 semina ya mafunzo kwa ajili ya utatuzi wa mizozo, uhamasishaji wa jamii pamoja na upatanishi wa watu. Pamoja nawe Isdor Kashule toka Moba kwa mengi zaidi.
Wanawake wanamemba Baraza la Amani na wanalida wa jamii la Twa na Wabantu wanapata ujuzi juu ya upatanisho na utatuzi wa migogoro na pia juu ya ufundi wa uhamasishaji inayoandaliwa na Safika kwa usaidizi wa fedha kwa ajili ya wanawake wa Kongomani. Bibi Esther Kalonda, mkufunzi, anaelezea hapa umuhimu wa shughuli hilo.
Tutapitisha hapa siku 2 ya atelier de formation kwa kusaidia tena wamama kurenforcer capacité mu maactivité ya ma gestion des conflits, médiation, hata ma technique ya sensibilisation. Ndiyo, kuna migogoro kati ya jamii. Kwanza siku zilizopita tuliishi hapa kwetu, kulikuwa ile mafujo sana, hali ya ile tabia ama ile fujo mpaka leo tunaendelea kutambua kama ile hali ingaliki najionesha. Tunakusanya wanawake Watwa na Wabantu kwa sababu tunaepuka kwanza ubaguzi. Watwa na Wabantu hapa kwetu Moba wanaishi pamoja, na kama kuko mafundisho ama kuko mafunzo mbalimbali, wanatakiwa wote wakale fasi moja, na hiyo inawasaidia kwanza kukaribiana.
Wanawake hao wanaopatikana katika Baraza la Amani watakuwa na kazi ya kutatua migogoro, kurejesha amani na kufanya upatanishi na kuhamasisha dhidi ya VBG na mambo mengine katika maeneo yao.
Jumbe kwa jamii lote kupitia siku 2 ya mafundisho ni kusema kama tunaunda baraza 5 ya amani hapa Moba. Kisha mafunzo hapa watatumwa sasa, wataanza sasa kazi ya kutatua mizozo. Watakuwa ni kwanza ni wa mediatrice, wapatanishaji. Wataendelea kwa pamoja kutetea mizozo katika maaktivite yao, watakuwa wanafanya wanatetea mizozo, wanafundisha mafundisho mbalimbali katika mateme mbalimbali, na wanasaidia vile vile wamama wenzao kuinuka katika kimawazo, kutetea haki yao. Maana watakuwa na kazi mbalimbali ambao watakuwa wanatumika ndani ya baraza yao ya amani.
Wanawake 25 na viongozi watano wa kata wamejumuishwa kwa ajili ya kuzidisha ujuzi muda wa siku 2, yani toka Julai 26 hadi 27 mwaka 2024. Nikiripoti toka Moba, Zidor Kashule, Radio Kivu.
Ni kupitia ripoti yake Isdor Kashule ndipo unatamatisha uchambuzi wa habari kwa siku ya leo. Msikilizaji, shukrani kwako ulinitegea sikio. Shukrani kwa Omari Makelele Uzila nisaidia kwenye ufundi wa mitambo. Jina langu Bamesa Di Francois, mchambuzi wako wa siku. Sina la ziada, baki na matangazo yetu. Bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni Ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.